Na tusidanganyane ati tulifika hapa kwa njia gani. Sisi wote tunajua why we are here today. Kwa sababu kama mambo ni siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kugawanya wananchi, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kanisa, viongozi wale wengine wote hawashughuliki na umoja wa taifa letu la Kenya, tutakosaje kufika hapa? Kama haya matatizo, sisi wote we must speak to ourselves candidly. Hatuwezi kusema how did we get here? We know how we got here. Political rhetoric, hate and division, tribalism and tribal rhetoric is what has gotten our country to this point. And we must do soul searching as Kenyans. We must stop and pause and ask ourselves whether we are doing the right thing. Kila mzazi, tafadhali, hawa watoto wetu, vijana wetu, tusiwachochee. Tusipande mbegu ya ukabila ama chuki, kwa sababu hiyo mbegu ya ukabila na chuki ndio inaleta lawlessness. Hiyo lawlessness ndio inaleta uharibifu wa mali na maisha kupotea. We must all of us stand firm and defend our nation. Wazazi, tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Kama watu wanachochea vijana, mnachochea mambo ya ukabila, mnachochea chuki, mnachochea migawanyiko, pale watu, migawanyiko inatuletea kisirani, migawanyiko inatuletea mambo ya chuki. Chuki inazaa lawlessness, kukosa kwa nidhamu na kukosa watu kuheshimu sheria. Watu wakikosa kuheshimu sheria, wanafanya maandamano, wanaharibu mali ya wengine, wanachoma biashara ya wengine, wanaharibu sifa ya nchi yetu. Maisha inapotea. Haya ndio mambo lazima tukomeshe kama wananchi. Wazazi, zungumzeni na watoto wenu. Sisi wote kama wazazi lazima tuongee na vijana wetu, watoto wetu. Shida tuko naye ni wazazi wengi wanaogopa watoto wao. They cannot tell their children what is wrong from what is right. We must all have a societal conversation as to where we are and what we are doing about the next generation of Kenyans. Kubadilika kwa mazingira itatuletea matatizo ya kupatikana kwa chakula. Na sababu hiyo, lazima sisi wote tuungane, tujumuike. Ndio sababu hiyo tunaenda kuendelea kupanda miti Kenya. Mmejua tuko na mpango wa serikali wa kupanda miti bilioni 15 Kenya. Tayari tumepanda miti bilioni 1 na hiyo kazi inaendelea. Nyinyi watu wa hapa tutasaidiana kwa mambo ya mazingira? Mtatusaidia kupanda mambo ya miti? Na tunapanda miti kila mahali. Tunapanda miti misituni, tunapanda miti mashambani, tunapanda miti manyumbani, tunapanda miti shuleni, tunapanda miti kanisani, tunapanda miti kila mahali. Watu wa Kapteren, mtashirikiana na Wakenya wenzenu kupanda miti? Ama nyinyi ni wale wa kukata miti?